Na wananchi na mpaka sasa bado haijajulikana hatima yake Jangwani. Kapteni huyo amekuwa na Young Africans na Yanga nayo imekuwa na kawaida ya kuongeza mikataba kwa wachezaji wao kabla ya mkataba kutamatika, lakini msimu huu mpaka sasa bado Yanga hawajazungumza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Akizungumza na moja gazeti kubwa, meneja wa mchezaji huyo Carlos Mastermind ameeleza kuwa beki huyo wa timu ya taifa bado hajapata chochote kitu mpaka sasa kutoka kwa wananchi. Simu zimeita. Je,
Yeah, Bakari ana tuseme amemaliza contract msimu huu ulivyoisha na contract yake imeisha na Young Africans. Kwa hiyo ndio kwanza tumeanza sasa kuanalyze msimu, umeona eh? Na bahati mbaya tuna event tarehe 15 Mwamnyeto Foundation. Kwa hiyo tumeona kwamba ngoja tumalize event then ndo tukae sasa tuamue sasa what to do, umeona eh? Yeah, lakini amefaa vizuri na Young Africans, amefunga magoli crucial goals, amechukua ubingwa, amechukua ngao, umeelewa eh? Kwa hiyo tunaweza tukasema it was one of his best season, umeona eh? Kwa hiyo kwenye analyzation maana yake extension kwanza, au kuangalia offers ambazo zipo au zitakuja. Baada ya hapo then mna decide. Naam, unajua kitu ambacho watu wengi hawafahamu, mchezaji akihitajika na club ambayo amepata nayo mafanikio, hiyo ndio inakuwaga priority siku zote. Umenelewa eh? Ehe, kwa sababu maana yake nini? Kwamba huduma yako ile club inategemea uendelee kuipa ile huduma, umeelewa? In a very rare case inatokea kwa sababu hizi timu kubwa huwa zina swap au zinaacha wachezaji end of the season wengi. Bakari this is like sixth season, lakini kama Yanga wana still wanamuhitaji Bakari na yeye Bakari akaona ah, hapa ni home, nimekuwepo hapa muda mrefu, kwa hiyo sioni maana ya switch. Yanga will always be a priority. Umenielewa eh? Unless otherwise. Kuna mambo ya ofa hapo, kuna mambo ya pesa, kuna mambo ya nini, lakini mimi sijawahi kuripotiwa changamoto ambayo inamfanya Bakari aseme sitaki kufanya extension. Sijui kama unaelewa ehe. Kwa hiyo huwezi kujua, labda naye anatafuta muda kunieleza. Hatujawahi yani kukaa.
Mbea kwa mabeki wazawa.
Yanga bado wanamhitaji Bakari kwa ufupi.
Mimi ukiniuliza nakubali.
Mimi nitakwambia ndio.
Okay.
Yani mimi nafikiri yani ukichukua Bakari Mwamnyeto bado ana uwezo wa kucheza timu zote hizi hapa nchini vizuri tu.
Kwa hiyo Yanga bado wanamhitaji Bakari Mwamnyeto.
Yes.
Nafikiri sio tu Pete wanamuhitaji, yani tukisema tu wa kweli, leo hii nitajie mabeki watatu wakati bora wazawa tulionao, wazawa watatu.
Nani ambaye
Sasa kwa nini wanachelewesha mkataba?
Lakini mimi sishangai kwa sababu no, mimi sishangai kwa sababu moja.
wao ndo walikuwa wanaishi naye.
Msimu uliopita na sijajua kwa sababu gani kwa Bakari imekuwa story kubwa, labda kwa sababu ni nahodha. Unajua last season hakuna tangu Yanga wameanza ile timu kushinda ubingwa hapa Tanzania 2022 kama sikosei. Ni msimu wa mwaka jana tu Yanga ndio wachezaji wake wengi walikuwa wanamaliza mikataba na wote waligoma kuongeza mpaka msimu ulivyoisha. So labda sasa hivi imekuwa story kwa sababu Mwamnyeto amekuwa ni nahodha na nini. Lakini ukiniambia sishangai, huyu ni Mwamnyeto. Msimu uliopita kulikuwa kuna Max Mudathiri, yani kwa kuna wachezaji kibao Yanga walikuwa wamemaliza mikataba na waligoma kuongeza.
Hivi unajua Kariakoo kuna shida moja au kwenye ligi yetu kuna shida moja. Watu wanakupigia mahesabu. Sio wewe unawapigia mahesabu.
Lakini
Yaani watu wanakaa sehemu, wewe wahi kuwapigia mahesabu kabla wao hawajakupigia.
mimi nakumbuka
Kuna wachezaji tumewahi kusikia wamemaliza mkataba na timu fulani. Wakapush kwamba unaona kuna ajenda sasa hivi inatembea kwamba msipush wachezaji wenu kwa kusema anafuatiliwa na fulani, anafuatiliwa na fulani. Kwa nini ije kwa wakati mmoja afu wote waseme kitu kimoja? Yaani timu zote zinasema hivyo hivyo kwamba msipush ajenda kwamba huyu anahitajika na timu fulani. Kama anahitajika kweli mchukueni. Kuna mchezaji msimu uliopita alisajiliwa kwa bei, aliongezewa mkataba kwa bei ndogo sana Kariakoo. Unajua bei ndogo sana sana kwa sababu alikuwa ana push kwa anahitajika na klabu nyingine. Sasa sijui mazungumzo ya hizi klabu yanafanyikaga saa ngapi.
Wakasema hapana, hatupo huko. Inanichanganya kidogo.
Unajua mimi soka la Kitanzania bwana, nishakubali soka letu kivyetu vyetu. Lakini mimi ukiniambia hapa wachezaji watatu, yani walinzi watatu wazawa bora, mimi Mwamnyeto kwenye top 3 anaingia. Na ukiniambia ni combine wachezaji wa kigeni na wazawa kwenye top 5 Mwamnyeto anaingia mabeki bora kabisa nchini kwetu kwenye ligi yetu. Ni vile tu sometimes unaweza ukafanya jambo baya au makosa kwenye mpira, watu wakakuhukumu kwa hilo hilo wakasahau mengi mazuri unayoyafanya. Mimi ziko moment hapa tukisema tuzitaje, Mwamnyeto amerescue situation kwenye mbio za ubingwa za msimu huu, Yanga anashinda ubingwa. Chukulia mfano goli lake alofunga mechi dhidi ya Simba ile kwenye sare ya 2-2. So mimi sijui kwa nini kwake imekuwa story kubwa. Labda kwa sababu kabla ya mkataba wake huu ulioisha, mkataba uliopita alisaini kabla haujamalizika kabisa.
Sahihi.
Labda ndio maana imekuwa story, lakini ukiniambia mimi mkataba hadi umeisha Yanga hawajamuongeza, mimi sishangai kwa sababu wachezaji pia wajanja.
Labda room of negotiation yupo bado, si ndio?
Unajua mchezaji kama Mwamnyeto ilivyobaki miezi 6, wewe ukimfuata kama klabu unataka kumpa mkataba, yeye akiwa mjanja hawezi kukukubalia kwa sababu anajua nina period ya miezi kama 6 hapa, nikiuwasha value yangu itasogea zaidi.
Sahihi.
Kwa hiyo wale walokuja sasa hivi matajiri kutaka ni saini na hii ambayo nikimaliza nayo ligi, hii nikimaliza nayo ligi itapanda. Kwa mzaji anakugomea, na ndio maana msimu uliopita Yanga wachezaji wake wengi aliongeza mkataba baada ya ligi kuisha, kwa sababu ukweli ni kwamba wachezaji nao wanajua kipindi chao cha kupiga hela ni wakibakisha miezi 6. Asipopata injury akauwasha pale, thamani unaokuja kumsajilia ni kubwa kuliko ulioenda nao mara ya kwanza.
Mimi
Kuna mtu mmoja analeta mambo ya wazawa sana. Unajua kwenye hii ligi yetu kuna wachezaji walikuwa ni wazuri sana. Sana. Na hii naiongea kwa maumivu mazito. Lakini ilifika sehemu wakaachwa kwenye piki hiyo hiyo. Kutokana tu na sababu ambazo hata hazieleweki. Sijui shida huwa inakuwaga wapi kati ya timu au mchezaji.
Yote inawezekana akawa majibu. Kuna wakati timu inaweza ikawa inaona ina uwezo wa kuleta beki mzuri kuliko wewe. Inaweza.
Sio tu kwenye eneo la beki, maeneo tofauti.
Yote yani mchezaji, timu ikiamini kwamba ina uwezo wa kumpata mchezaji mzuri kuliko wewe, ina uwezo wa kuachana na wewe isikuongeze mkataba.
Eneo la analocheza Bakari ni eneo ambalo ni nyeti kutafuta mtu.
Lakini kwa mchezaji, mimi ukiniuliza, ni bora uendelee na Mwamnyeto kuliko kucheza kamari ukaleta mtu mpya. Na unamleta mtu mpya huyo nani? Kwa sababu kiuhalisia ukitaka Yanga pale umlete, umwache Mwamnyeto, ulete mwingine, make sure unayemleta ni bora kuliko Jobu na Baka na Mwamnyeto mwenyewe, au wawe at least wanafanana fanana au karibiana. Lakini ndio ukileta kama kina Asinki, ndio matokeo yake unamwacha wala una stress, kwa sababu unamuona Baka na Jobu wakiwa wako vizuri, wana afya, hawaumwi, hawajarogwa. Ndio top defenders wa nchi sasa hivi.
Mimi kuna kitu hapo.
Lakini ikitokea muda hawako sawa, ndio unafikiria okay, Mwamnyeto anaweza akafiti, lakini
Juzi uliuliza Israel Mwenda yuko wapi? Nikaenda kufuatilia fuatilia namuona yuko nje huko.
nje ya Tanzania
Yuko likizo, yuko vacation.
Anafanya fanya zake tu mazoezi. Likizo ligi ilikuwa yaisha, vacation anafanya mazoezi.
Na mpaka sasa hivi mimi ukiniambia kwenye
So ligi
na hata
ligi yetu
yetu
Yanga kama wamemwacha Mwenda, wameachana naye, kama wameachana naye na wamesajili beki mwingine Kitanzania Tanzania hapa, mimi ukinitajia beki za kulia za maana utanitajia Yao Yao,
Lusajo,
Lusajo Mwaikenda.
Mwenda yupo ndani.
Lusajo Mwaikenda si Mtanzania yupo
Anasema mimi Mwenda yuko ndani, Israel Patrick Mwenda.
kwenye hao mabeki wangu bora. Mimi kwenye tano bora Mwenda yupo.
Yupo.
Yaani hapa mimi namtoa Yao Yao, Lusajo Mwaikenda, yule beki anacheza Singida, Andy Kofi.
And the coffee.
Sawa sawa.
Alafu kuna huyu mtu anaitwa Israel Patrick Mwenda. Kwangu mimi bwana Mwenda ni beki mzuri. Kama Yanga wamemwacha, basi wanemleta kama
Si hatujui kwa sababu sisi tunamuona ligi kwa inaendelea,
Irene, for a
haiwezekani Yanga wangemwacha yule
namuona yupo huko. Ndio maana nakwambia sasa
second,
mchezaji katikati ya msimu.
shida yetu ya hii nchi kwenye ligi, kwenye mpira. Yaani mtu anaweza akakuacha tu hapo.
Anytime anywhere.
Yaani shida ya hii ligi ni kubwa sana.
Irene, for seconds ni kwamba mimi kwa mfano ukiniambia labda out of wale top 3 beki gani wakati ambaye mbongo nikimwona hivi naweza nikasema kwamba huyu akienda timu kubwa labda anaweza kastahamiliwa akaja kacompete. Kuna beki mmoja nimemwona Mashujaa this season, nimeona pia akiitwa timu ya taifa na anaitwa Mohamed Musa. Walau yule ndo naweza nikamsogeza hapo, lakini kwangu experience ya Mwamnyeto, uwezo wa kuongoza, uwezo wa kufunga aliyokuwa nao, Lakini pia nidhamu. Sijawahi kumsikia Mwamnyeto kwenye yes, yani sijawahi kumsikia kwenye tatizo lolote.
Discipline sanction.
Kwa hiyo kwangu kumpoteza Mwamnyeto is a shock, na nafikiri watu wengi huwa wanamchukulia kawaida kwa
Mimi
Nasho.
sababu wanamuona zaidi kwenye makosa ama wamechagua vitu vya kuviona, lakini kwangu kiniambia mchezaji ambaye amezima AFCON kwa kiwango kile, alafu niambie ni mchezaji wa kawaida, nitakuwa mgumu sana kuelewa.
Sasa tuongezee kidogo hapo tuondoke.
Unajua mimi kitu ambacho nakiona kwanza ni kama tangu ambavyo partnership ya Ibra Bacca na Dickson Job imekuwa imara pale Yanga, kuna namna thamani ya Mwamnyeto yani au namna ambavyo imeshuka,
ilishuka na ndo
Treatment yake.
treatment ya Mwamnyeto imeshuka, na ni kitu cha kawaida.
mpira uko hivyo.
Lakini pia Young Africans ni kama mara nyingi wamekuwa wakitafuta mbadala wa Mwamnyeto japokuwa Mwamnyeto hachezi.
Yaani upo hapo na unatafuta mbadala.
Sawa. Kwa sababu washamtafuta Gift Fred, sawa, ambaye alishindwa kutoboa,
Alishindwa kutoboa.
Frank Assinki,
wamtafuta Frank Assinki. Alafu ni kawaida
Mamadou Doumbia.
ni kawaida kwa wachezaji wa Tanzania kumaliza msimu na mkataba unaisha, ndo wanakaa chini. Lakini kwa nini msimamizi wa Mwamnyeto atoke hadharani kuongea? Kuna kitu kiko hapa nachokiona. Mwamnyeto anaitaka sana Yanga kuliko Yanga wanavyomtaka, na ndio maana msimamizi wake anakuja anatoka hadharani, kwa sababu ni swala la kawaida la mkataba kuisha, msimu umekwisha, ndo tunakaa chini tujadiliane.
Ndio maana nikasema yeah, upo sahihi.
Lakini kwa nini wakala wake aanze kuongea hivyo? Maanake kuna kitu hakipo sawa.
Upo sahihi. Na unanikumbusha Eri Mzozo, kuna wakati fulani.
Sasa nacho ni tunajua kwani ametafutwa muda gani? Yaani hiyo ndo changamoto.
Ametafutwa ni kweli muda wa usajili, lakini kwani hii sio mara ya kwanza ya
No.
Yaani mimi
Mwamnyeto kumaliza.
Ananikumbusha issue fulani hivi, Eri Mzozo.
Mwamnyeto hata akiachwa leo. Mimi Mwamnyeto hata Yanga akamwacha. It's fine. Hata leo Yanga akasema ndavunja mkataba na Bacca au Jobu. Mimi kwangu sio shida. Unamleta nani?
Shida unamleta nani?
Yaani unayemleta akiwa ni bora kuliko uliomwacha, hakuna atakuuliza.
Unachosema ni sahihi.
Mbia kwa mabeki wa zawa.
Yanga bado wanamhitaji Bakari kwa ufupi.
Mimi ukiniuliza nakubali.
Mimi nitakwambia ndio.
Okay.
Yani mimi nafikiri yani ukichukua Bakari Mwamnyeto bado ana uwezo wa kucheza timu zote hizi hapa nchini vizuri tu.
Kwa hiyo Yanga bado wanamhitaji Bakari Mwamnyeto.
Yes.
Nafikiri sio tu Pete wanamuhitaji. Yaani tukisema tu wa kweli, leo hii nitajie mabeki watatu wakati bora wazawa tulionao.
Nani ambaye
Wazawa watatu.
Sasa kwa nini wanachelewesha mkataba?
Lakini mimi sishangai kwa sababu no, mimi sishangai kwa sababu moja.
wao ndo walikuwa wanaishi naye.
Msimu uliopita na sijajua kwa sababu gani kwa Bakari imekuwa story kubwa, labda kwa sababu ni nahodha. Unajua last season hakuna tangu Yanga wameanza ile timu kushinda ubingwa hapa Tanzania 2022 kama sikosei. Ni msimu wa mwaka jana tu Yanga ndio wachezaji wake wengi walikuwa wanamaliza mikataba na wote waligoma kuongeza mpaka msimu ulivyoisha. So labda sasa hivi imekuwa story kwa sababu Mwamnyeto amekuwa ni nahodha na nini. Lakini ukiniambia sishangai, huyu ni Mwamnyeto. Msimu uliopita kwa kuna Max Mudathiri, yani kwa kuna wachezaji kibao Yanga walikuwa wamemaliza mikataba na waligoma kuongeza.
Hivi unajua Kariakoo kuna shida moja au kwenye ligi yetu kuna shida moja. Watu wanakupigia mahesabu. Sio wewe unawapigia mahesabu.
Lakini
Yaani watu wanakaa sehemu, wewe wahi kuwapigia mahesabu kabla wao hawajakupigia.
mimi nakumbuka
Kuna wachezaji tumewahi kusikia wamemaliza mkataba na timu fulani. Wakapush kwamba unaona kuna ajenda sasa hivi inatembea kwamba msipush wachezaji wenu kwa kusema anafuatiliwa na fulani, anafuatiliwa na fulani. Kwa nini ije kwa wakati mmoja afu wote waseme kitu kimoja? Yaani timu zote zinasema hivyo hivyo kwamba msipush ajenda kwamba huyu anahitajika na timu fulani. Kama anahitajika kweli mchukueni. Kuna mchezaji msimu uliopita alisajiliwa kwa bei, aliongezewa mkataba kwa bei ndogo sana Kariakoo. Unajua bei ndogo sana sana kwa sababu alikuwa ana push kwa anahitajika na klabu nyingine. Sasa sijui mazungumzo hizi klabu yanafanyika saa ngapi. Wakasema hapana, hatupo huko. Inanichanganya kidogo.
Unajua mimi soka la Tanzania bwana nishakubali soka letu kivyetu vyetu. Lakini mimi ukiniambia hapa wachezaji watatu, yani walinzi watatu wazawa bora, mimi Mwamnyeto kwenye top 3 anaingia. Na ukiniambia ni combine wachezaji wa kigeni na wazawa kwenye top 5 Mwamnyeto anaingia mabeki bora kabisa nchini kwetu kwenye ligi yetu.
Ni vile tu sometimes unaweza ukafanya jambo baya au makosa kwenye mpira, watu wakakuhukumu kwa hilo hilo, wakasahau mengi mazuri unayoyafanya. Mimi ziko moment hapa tukisema tuzitaje, Mwamnyeto amerescue situation kwenye mbio za ubingwa za msimu huu, Yanga anashinda ubingwa. Chukulia mfano goli lake alofunga mechi dhidi ya Simba ile kwenye sare ya 2-2. So mimi sijui kwa nini kwake imekuwa story kubwa. Labda kwa sababu kabla ya mkataba wake huu ulioisha, mkataba uliopita alisaini kabla haujamalizika kabisa.
Sahihi.
Labda ndio maana imekuwa story, lakini ukiniambia mimi mkataba hadi umeisha Yanga hawajamuongeza, mimi sishangai kwa sababu wachezaji pia wajanja.
Labda room of negotiation yupo bado, si ndio?
Unajua mchezaji kama Mwamnyeto ilivyobaki miezi 6, wewe ukimfuata kama klabu unataka kumpa mkataba, yeye akiwa mjanja hawezi kukukubalia kwa sababu anajua nina period ya miezi kama 6 hapa, nikiuwasha value yangu itasogea zaidi.
Sahihi.
Kwa hiyo wale walokuja sasa hivi matajiri kutaka ni saini na hii ambayo nikimaliza nayo ligi, hii nikimaliza nayo ligi itapanda. Kwa mchezaji anakugomea, na ndio maana msimu uliopita Yanga wachezaji wake wengi aliongeza mkataba baada ya ligi kuisha, kwa sababu ukweli ni kwamba wachezaji nao wanajua kipindi chao cha kupiga hela ni wakibakisha miezi 6. Asipopata injury akauwasha pale, thamani unaokuja kumsajilia ni kubwa kuliko ulioenda nao mara ya kwanza.
Mimi
Kuna mtu mmoja analeta mambo ya wazawa sana. Unajua kwenye hii ligi yetu kuna wachezaji walikuwa ni wazuri sana. Sana. Na hii naiongea kwa maumivu mazito. Lakini ilifika sehemu wakaachwa kwenye piki hiyo hiyo. Kutokana tu na sababu ambazo hata hazieleweki. Sijui shida huwa inakuwaga wapi kati ya timu au mchezaji.
Yote inawezekana akawa majibu. Kuna wakati timu inaweza ikawa inaona ina uwezo wa kuleta beki mzuri kuliko wewe.
Sio tu kwenye eneo la beki, maeneo tofauti.
Yote yani mchezaji, timu ikiamini kwamba ina uwezo wa kumpata mchezaji mzuri kuliko wewe, ina uwezo wa kuachana na wewe isikuongeze mkataba.
Eneo la analocheza Bakari ni eneo ambalo ni nyeti kutafuta mtu.
Lakini kwa mchezaji, mimi ukiniuliza, ni bora uendelee na Mwamnyeto kuliko kucheza kamari ukaleta mtu mpya. Na unamleta mtu mpya huyo nani? Kwa sababu kiuhalisia ukitaka Yanga pale umlete, umwache Mwamnyeto, ulete mwingine, make sure unayemleta ni bora kuliko Jobu na Baka na Mwamnyeto mwenyewe, au wawe at least wanafanana fanana au karibiana. Lakini ndio ukileta kama kina Asinki, ndio matokeo yake unamwacha wala una stress, kwa sababu unamuona Baka na Jobu wakiwa wako vizuri, wana afya, hawaumwi, hawajarogwa. Ndio top defenders wa nchi sasa hivi.
Mimi kuna kitu hapo.
Lakini ikitokea muda hawako sawa, ndio unafikiria okay, Mwamnyeto anaweza akafiti, lakini
Juzi uliuliza Israel Mwenda yuko wapi? Nikaenda kufuatilia fuatilia namuona yuko nje huko.
nje ya Tanzania
Yuko likizo, yuko vacation.
Anafanya fanya zake tu mazoezi. Likizo ligi ilikuwa yaisha, vacation anafanya mazoezi.
Na mpaka sasa hivi mimi ukiniambia kwenye
So ligi
na hata
ligi yetu
yetu
Yanga kama wamemwacha Mwenda, wameachana naye, kama wameachana naye na wamesajili beki mwingine Kitanzania Tanzania hapa, mimi ukinitajia beki za kulia za maana utanitajia Yao Yao,
Lusajo,
Lusajo Mwaikenda.
Mwenda yupo ndani.
Lusajo Mwaikenda si Mtanzania yupo
Anasema mimi Mwenda yuko ndani, Israel Patrick Mwenda.
kwenye hao mabeki wangu bora. Mimi kwenye tano bora Mwenda yupo.
Yupo.
Yaani hapa mimi namtoa Yao Yao, Lusajo Mwaikenda, yule beki anacheza Singida,
And the coffee.
Andy Kofi.
Sawa sawa.
Alafu kuna huyu mtu anaitwa Israel Patrick Mwenda. Kwangu mimi bwana Mwenda ni beki mzuri. Kama Yanga wamemwacha, basi wanemleta kama
Si hatujui kwa sababu sisi tunamuona ligi kwa inaendelea,
Irene, for a second,
haiwezekani Yanga wangemwacha yule
namuona yupo huko. Ndio maana nakwambia sasa
for a second.
mchezaji katikati ya msimu.
shida yetu ya hii nchi kwenye ligi, kwenye mpira. Yaani mtu anaweza akakuacha tu hapo.
Anytime anywhere.
Yaani shida ya hii ligi ni kubwa sana.
Irene, for seconds ni kwamba mimi kwa mfano ukiniambia labda out of wale top 3 beki gani wakati ambaye mbongo nikimwona hivi naweza nikasema kwamba huyu akienda timu kubwa labda anaweza kastahamiliwa akaja kacompete. Kuna beki mmoja nimemwona Mashujaa this season, nimeona pia akiitwa timu ya taifa na anaitwa Mohamed Musa. Walau yule ndo naweza nikamsogeza hapo, lakini kwangu experience ya Mwamnyeto, uwezo wa kuongoza, uwezo wa kufunga aliyokuwa nao, lakini pia nidhamu. Sijawahi kumsikia Mwamnyeto kwenye yes, yani sijawahi kumsikia kwenye tatizo lolote.
Discipline sanction.
Kwa hiyo kwangu kumpoteza Mwamnyeto is a shock, na nafikiri watu wengi huwa wanamchukulia kawaida kwa
Yeah.
Nasho.
sababu wanamuona zaidi kwenye makosa ama wamechagua vitu vya kuviona, lakini kwangu kiniambia mchezaji ambaye amezima AFCON kwa kiwango kile, alafu niambie ni mchezaji wa kawaida, nitakuwa mgumu sana kuelewa.
Sawa sawa. Tuongezee kidogo hapo tuondoke.
Unajua mimi kitu ambacho nakiona, kwanza Ni kama tangu ambavyo partnership ya Ibra Bacca na Dickson Job imekuwa imara pale Yanga, kuna namna thamani ya Mwamnyeto, yani au namna ambavyo imeshuka,
Ilishuka.
Treatment, yeah.
Na ndo mpira uko hivyo.
treatment ya Mwamnyeto imeshuka, na ni kitu cha kawaida. Lakini pia Young Africans ni kama mara nyingi wamekuwa wakitafuta mbadala wa Mwamnyeto, japokuwa Mwamnyeto hachezi.
Yaani upo hapo na unatafuta mbadala.
Sawa. Kwa sababu washemtafuta Gift Fred, sawa, ambaye alishindwa kutoboa,
Alishindwa kutoboa.
Frank Assinki.
wamtafuta Frank Assinki. Alafu ni kawaida
Mamadou Doumbia.
ni kawaida kwa wachezaji wa Tanzania kumaliza msimu na mkataba unaisha, ndo wanakaa chini. Lakini kwa nini msimamizi wa Mwamnyeto atoke hadharani kuongea? Kuna kitu kiko hapa nachokiona. Mwamnyeto anaitaka sana Yanga kuliko Yanga wanavyomtaka.
Ndio maana nikasema yeah, upo sahihi.
Na ndio maana msimamizi wake anakuja anatoka hadharani, kwa sababu ni swala la kawaida la mkataba kuisha, msimu umekwisha, ndo tunakaa chini tujadiliane. Lakini kwa nini wakala wake aanze kuongea hivyo? Maanake kuna kitu hakipo sawa.
Upo sahihi. Na unanikumbusha Eri Mzozo, kuna wakati fulani
Sasa nacho ni tunajua kwani ametafutwa muda gani? Yaani ndio changamoto.
Ametafutwa ni kweli muda wa usajili, lakini kwani hii sio mara ya kwanza ya
no,
Yaani mimi
Mwamnyeto kumaliza.
ananikumbusha issue fulani hivi Eri Mzozo.
Mwamnyeto hata akiachwa leo. Mimi Mwamnyeto hata Yanga akamwacha. It's fine. Hata leo Yanga akasema ndavunja mkataba na Bacca au Jobu. Mimi kwangu sio shida. Unamleta nani?
Shida unamleta nani?
Yaani unayemleta akiwa ni bora kuliko uliomwacha, hakuna atakuuliza.
Unachosema ni sahihi.